Ajabu. Ana mamlaka isiyofananishwa na mamlaka yoyote, mamlaka iliyo juu ya mamlaka zote. Hii ndiyo sababu Yesu akasema, sintawaacha yatima, sintawaacha yatima, nitawaagizia msaidizi, msaidizi mwenye uwezo, mwenye nguvu. Ndiyo mtu akimpoteza huyu msaidizi anafanya vitu vya hovyo, anafanya vitu vya aibu, na hata anapovifanya haelewi kama najiaibisha, haelewi kama najivua mavazi. Ukipoteza Roho Mtakatifu, I say umepoteza neema yako, umepoteza nafasi yako, umepoteza heshima yako. Heshima ya mwamini ni kujaa Roho Mtakatifu. Narudia tena, heshima ya mwamini, heshima ya mtu aliyeokoka, heshima ya mtu anayemfuata Yesu, heshima ya huyo ni kujaa Roho Mtakatifu. Wapendwa, ni kujaa Roho Mtakatifu. Nasema ni hivi, nisikilize. Wewe mwangalie jirani yako, kama nasinzia mwambie, hivi una matatizo gani kusinzia saa hii? Una shida gani kwenye ufahamu? Kuna wapangaji gani wamepanga ndani yako?